Kutokana na mvua inayonyesha na radi ya mara kwa mara iliyotulazimu kusafiri kilomita kadhaa kutoka katika kijiji cha Luanda Sang'alo hadi kijiji cha Siritanyi, eneo bunge hili la Kanduyi, mahali ambapo mwanafunzi mwenye umri wa miaka 13 katika shule ya msingi ya Bwema aliyepigwa na radi hadi kufa. Leonard Mahano ni naibu mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Bwema,
Bravin alikuwa mwanafunzi mzuri katika darasa la saba. Siku ile ilitendeka, alikuja akasoma mpaka wakati wa kuenda nyumbani ukafika, na akaenda nyumbani na wenzake, na baadaye usiku tukakuja kupata habari kwamba amepigwa na radi. Sisi tulishtuka, tulisikitikia sana yale yaliyoweza kutendeka, kwa sababu huyu alikuwa mwanafunzi ambaye tulikuwa tumemtegemea, alikuwa mwanafunzi wa bidii na mwenye nidhamu.
mahali ambapo mwanafunzi aliyepigwa na radi alipokuwa nje kwenye mfugo wake aina ya sungura, alipokuwa akiwatoa kwenye mvua pasi na kujua kifo kilichokuwa kinamsubiri. Peter Nyongesa ni babake Briva Nyongesa aliyepigwa na radi hadi kufa.
Mimi tarehe 24 mwezi wa 11 saa 1 usiku hivi mvua ilinyesha nyingi sana huku Bungoma, na hapo nilikuwa nimekaa na wazee wenzangu. Hapo ndio nikaitwa mtoto wangu amepigwa na radi. Nikakimbia nikafika hapo nikapata mtoto wangu yule amepigwa ako chini, lakini nilijaribu nikakimbiza hospitali Bungoma West, lakini wakasema mtoto amekufa. Hapo ndio nilianza shughuli zangu kukimbia nini na nini, lakini tukaita tukapeleka mtoto mmoja. Nilishtuka sana, sikuamini nini inatendeka. Lakini mtoto wangu alikuwa ametoka nje kwenda kushughulikia vitu zake, amefuka nguruwe, sungura na njiwa. Sasa alikuwa ametoka kwenda kushughulikia hizo vitu ndio akapigwa na radi.
Jambo la kushangaza na jambo usilolijua mpenzi mtazamaji ni kuwa mtoto aliyepigwa na radi katika boma la mzee Rombosia ni kifungua mimba, na vilevile katika boma hili la babake Briva ni kifungua mimba. Je, ni kipi kwa kifungua mimba?
Mtoto wangu naye alikuwa akitoka ndani ya nyumba kuangalia sungura, alikuwa amefuka nyumba kando ya nyumba yangu. Kutoka kurudi sasa ndani ya nyumba, akapigwa na radi nje ya mlango. Akasikia sauti akilia kusema "Nofe, Nofe", kwenda mwenzake ameaga, ameanguka. Kukimbia kujaribu kumsaidia, kapeleka mpaka Bungoma West. Kufika ukasema ameaga, akapelekwa mochari Bungoma.
Na unakuta ya kwamba structure yoyote including wanadamu, wanyama wanaweza wakapigwa na radi mradi wako nje katika uwanja ambao uko open, na wanaposimama pale huwa tunasema hao ndio the tallest in the field. So stima inapotafuta ile stima yenye sasa iko kwa hiyo radi, inapotafuta njia yake ya kupitia kwenda ardhini, huwa inatafuta ile tunaita highest point. So unakuta ya kwamba mtu anapokuwa nje wakati kunanyesha na tuko na radi, huyo mtu kwa vile yeye sasa ndio the highest point katika tuseme uwanjani, hiyo stima itapitia kwake na atapigwa na anaweza akapata madhara ama hata aage.
Sawa sawia kwa boma hili ni tofauti na makaburi mengine. Kaburi la mtoto huyu vilevile lilitandazwa kabisa kana kwamba hakuna mtu aliyezikwa mahali hapa. Godfrey Siundu ni padri wa kanisa Kikatoliki.
Kienyeji wakasema sasa haitakikani hiyo kaburi ionekane kabisa, inatakikana iwe flat na iwe kitu kama ya kusahaulika. Lakini mimi sasa vile nifuata ushauri wa watu wengine na kanisa pia ikaniambia tusifanye, hata tulifanya matanga ikawa tu kama kawaida.
Lakini nikiwa mtumishi wa Mungu na sheria za kanisa kuhusu wafu, ni kawaida mtu ambaye amepigwa na radi katika kabila na tamaduni zingine, inaonekana ya kwamba alikufa kifo cha tofauti sana.
kutokana na kifo cha kawaida ya familia ama tamaduni. Sisi kama Wakristo, itikadi hizo zote tunahesabu kama zilizopitwa na wakati. Kwa maana sisi ambao tunamhubiri Yesu Kristo tunahubiri upya wa imani na tunazikana kulingana na jinsi Biblia ama Yesu Kristo ametuagiza kufanya.
Yote hayo yakijiri, Sylvia Nyongesa ni mamake mwenda zake Briva Nyongesa aliyepigwa na radi mnamo siku hiyo alipokuwa nje akiwalisha sungura wake.
Ilikuwa Alhamisi jioni saa 11, mvua vile ilionyesha dalili mbaya mbaya, ikaanza kunyesha, na mtoto wangu alikuwa ndani ya nyumba, akatoka kubadilisha sungura na nguruwe yake, ndio akapatikana na hii ajali ya mvua, akaanguka nje ya nyumba. Wakati alienda kuokolewa na mwenzake, kwa majirani kukuja kujaribu kupeleka hospitali. Kufika Bungoma West ilisemekana ameaga, akapelekwa mochari Bungoma.
Kitu saa 3 ya usiku ninasikia ati mjukuu wangu mvua imefanya nini, imempiga. Kukimbia huko nikapata mtoto amepeleka wapi? Kwa hospitali. Kufika kwa hospitali alafu nikasikia ati ako kwa mochari.
Mita chache kando na boma la mzee Peter Nyongesa tunakutana naye Naomi Nafula aliyepigwa na kunusurika kutokana na radi, huku kuku alokuwa amebeba kutoka nje wakipigwa na radi hadi kufa.
Dalili ya mvua ilipoanza, radi zikaanza kulipuka lipuka. Mvua ikaanza kidogo manyunyu manyunyu. Vile ilianza hivyo, nikawa kwa nyumba, nikasema wacha nitoke nje nifukuze kuku zangu. After vile nilitoka nje, nikakuja nikaanza kufukuza kuku, nilikuwa nimesimama kwa mlango na radi ikalipuka. Vile ilipuka ikanipitia kwa kichwa, niliona tu moto once, mara moja. Nilipoona hiyo moto, hata sikujua ilinigonga aje. Ilinigonga side moja, nikajikuta nimeanguka kwa nyumba chini na slippers ikaanguka nje. Kuku zangu zilikuwa kwa mlango zikakufa zote.
Ni kipi husababisha mlipuko wa radi na wanaolengwa ni akina nani na ni kwa nini? Noah Eledi ni mtaalamu wa masuala ya utabiri wa hali ya anga eneo hili la Bungoma.
Hiyo ni kutokana na sababu ya kwamba tukio za radi hapa magharibi mwa nchi zimekuwa ni za kiwango cha juu sana. Tukio la radi huhusishwa sana sana na wingu, aina ya mawingu ambayo huwa yanaitwa kiutaalamu cumulonimbus. Hilo wingu huwa kila wakati sana sana msimu wa mvua katika hii eneo yetu ya magharibi, tuseme kuanzia Machi, Aprili, Mei na hata kuendelea mpaka hata mwezi wa 9 huko, huwa tuko na matukio mengi sana ya radi. Na vile nilisema radi huhusishwa na hilo wingu cumulonimbus, ambapo tunakuwa na kitu ambacho huwa kinaitwa discharge ya charges. Hapo katika wingu tuseme likitokea cumulonimbus likiwa angani, tuko na vitu tunaita charges. Tuko na ile positive na tuko na negative. Sasa wakati tunakuwa na discharge, hiyo inamaanisha ya kwamba positive charges na negative charges zinakutana, na wakati zinakutana huwa zinatoa ile tunaita spark, na hiyo spark kiutaalamu ndio huwa tunaita lightning. Na lightning kwa kawaida inaweza ikatokea ndani ya wingu lenyewe, ile tunasema cloud to cloud, ama inatokea kati ya cloud na hapa ardhi, that is cloud to land. Sasa unakuta ya kwamba lightning ambayo huwa inaumiza watu wetu na hata wanyama, saa ingine hata mimea, ni ile yenye huwa inafika kwa nchi kavu, ardhi, ile tunasema cloud to earth.
Je, ni kipi kinachohitajika ili kuzuia matukio kama haya? Na ni kwa nini tu eneo hili la magharibi ndipo mauaji ya watu kupigwa na radi ndiyo hutokea mara kwa mara? Juhudi zetu lilitulazimu kumtafuta daktari wa masuala ya afya Margaret Abwayo atujuze huduma ya kwanza ni ipi Punde tu mtu anapopigwa na radi?
Hiyo tu ni belief ya hao watu wa vijiji. But maziwa na maji haziwezi tibu radi. Hata mgonjwa wa radi ule mwenye amepigwa na radi na ameumia vibaya, si rahisi hata ameze kitu. Ni mgonjwa ambaye ame lose conscious, amepoteza fahamu. Sasa hata ukimpatia hiyo maziwa na maji utakuwa unafanya more harm, kwa sababu anaweza akaspread hiyo maji na ingie kwa lungs. Itakuwa small harm, ataenda hapo na pneumonia, hata inaweza hata ikamuua. Sasa si vizuri kumpa kitu yoyote ule mgonjwa. The best thing ni kumchukua na kumleta kwa hospitali.
Yote 9 10 ni kuwa
Ningependa kuomba serikali zetu. Sasa tunashukuru Mungu tuko na serikali za kaunti na tuko na watu ambao tunaweza tukawafikia kwa haraka. Ningependa kupitia kwa hao watu wetu, wabunge wetu, ma MCA na watu wote ambao wanahusika na uongozi wa kaunti, waweze kuprocure some money, waweze kutenga pesa kando na waweze kununua hizo lightning arresters, waweze kutuwekea kwa mashule zetu, hata kwa barabara mahali penye pengine kuna nguvu za umeme watuwekee, waweke hata kwa makanisa zetu, hata kwa manyumba ni kama wanaweza, watakuwa wametusaidia sana.
Anafaa kuyafanya ili azuie kupigwa kwa radi. Kitu cha kwanza, ningehimiza wananchi wakati tunakuwa na mvua na inaambatana na radi, tafadhalini tusiondoke kutoka nyumbani twende nje kusimama kwa uwanja ama hata kujikinga chini ya mti, ama unakuta ya kwamba katika soko unakuta wakati mvua inaanza kunyesha unakuta wananchi wanaenda wanasimama kwa veranda. Hiyo ni hatari kabisa, na saa ingine tena unakuta kunanyesha na watu yenyewe wako ndani ya nyumba, lakini unakuta ya kwamba badala ya kuwa watulivu wanaenda wanasimama kando kando ya dirisha. Kwa mfano, matumizi ya vifaa kama simu, redio, televisheni, hizo zote zinafaa ziwe off, ziwe put off mpaka wakati mvua itamalizika, ndio uendelee kutumia hizo vifaa. Na unakuta ya kwamba saa ingine tena sana sana kina mama unakuta wanatumia hiyo fursa kuanza kuosha vyombo ama nguo, na tena tuko na watu wengine hata wanaenda kwa bafu kuanza kuoga. Tafadhalini, mambo kama hayo yote ni hatari kwako. Wakati tuko na mvua, tafadhalini tuwachane kushikashika mambo ya maji maji, na pia matumizi ya vifaa ambavyo nimetaja tuepuke nayo.
waathiriwa wa janga hili wakiitaka serikali kuingilia kati na kuweka vizuizi maarufu kama lightning arresters ili kuweza kuzuia vifo kama hivi kutokea mara nyingine.
Serikali itusaidie kwa sababu tuko na vitu ya kukinga mvua inapokuja na hiyo force, hiyo vitu inakinga radi iwezi umiza watu wala ng'ombe wala watoto shule.
Serikali, watu wengi wameuawa na hii radi. Hasa sisi tu wenye tuko karibu na mlima kama hii, kama wangetuwekea mitambo ya kuarrest au kushika hiyo radi, tungeshukuru sana, kwa sababu tuna live in fear. Hata hiyo ndio ilitufanya hata tukahamia town. Na hapa hata saa ingine tuko town nasikia imetembea hapa imekonga konga vile mama alikuwa anaeleza. Sasa hata mtu anaogopa, hata watoto nikiwatuma huko wanaogopa kukaa huko kama mvua inakuja. Labda mimi mwenyewe ndiye huwa na miaka yangu imesonga, hata ikija mimi na saa ingine nakaanga huko, hata naweza lala huko kwa hii nyumba peke yangu, lakini watoto wanaogopa, mama yao wanaogopa. Tunaona kama serikali ingefanyako at least something ku arrest hii radi ingekuwa smart.
Tunaomba serikali na wengine wote ambao wanaweza kutusaidia kutuwekea lightning arresters ili sehemu hii isije ipate mkosi kama huo tena.
Ama kweli ajuaye adhabu ya kaburi ni maiti. Makuwa ajuaye uchungu wa mtoto ni mzazi. Hapa nilipo ni katika kijiji cha Siritanyi, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.
Mahali ambapo mtoto mwenda zake Briva Nyongesa aliweza kupigwa na radi mnamo siku ya Alhamisi yapita takriban muda wa mwezi mmoja kufikia sasa. Kama ilivyo mila na desturi ya jamii ya Bukusu, mara nyingi unapoona katika makaburi mengi udongo huwa inakusanywa. Dhana hiyo ni tofauti na kaburi la mwenda zake, mahali ambapo unapotazama kaburi hili limeweza kutandazwa. Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kijiji cha Siritanyi, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Sunny Matano.